Mchongo ni ule ule, tunakutana Oktoba na wana wote, safari yetu ni moja kuelekea Oktoba. Kama nilivyokuambia hapo nilipokuwa nafungua kipindi, bado niko Dar es Salaam, taenda chimbo kwa chimbo, mkoa kwa mkoa, na hapa niko na wanangu ambao wapambanaji, au sio bana? Naanza kwanza na kaka mkubwa bwana, mambo vipi?
Safi kaka.
Kama kawa hapo unaonekana kama wa nyumbani Kigoma kabisa.
Ah, Mungu ni mwema. Huko huko kabisa, ni mwanzo wa reli sio mwisho wa reli.
Sehemu gani Kigoma hiyo?
Niko wilaya ya Uvinza, eneo linaitwa Karenge.
Karenge pale, ukishatoka Nguruka unaendaenda hivi na nini na vitu vingine kama hivyo, au sio bana?
Ndo nyumbani.
Haina noma. Wanakujua kama nani anko?
Mimi jina langu naitwa Oscar Nganda Hava.
Oscar. Eh bana, sisi kama wana na wewe ni kaka mkubwa, au sio bana? Tunafungua kipindi na wewe mwenyewe kabisa. Tunaelekea Oktoba au vipi eh? Tulikuwa tumeshajiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura na imani kabisa wewe sio mgeni wa mambo haya.
Ah, ni kweli mimi sio mgeni wa mambo haya. Mambo ya uchaguzi nafahamu kidogo.
Au sio bana? Ni awamu yako ya ngapi hivi kwenda kupiga kura au kushiriki kwenye daftari la kudumu la wapiga kura?
Ni kama sijasahau, nadhani awamu kama 6 hivi au 7.
Awamu ya kwanza ulipiga kura,
Awamu ya kwanza nilipiga kura, ya pili nikapiga kura, ya tatu nikapiga kura, mpaka sasa hivi nikapiga kura.
awamu ya pili, awamu ya tatu, hadi sasa hivi unaenda kupiga kura, au sio bana? Sasa
Kwa kusema kwamba mpaka sasa hivi naweza nikaenda kupiga kura, inaweza nikawa ni kweli nikapiga kura, lakini serikali iongeze angalau vitu fulani, angalau hata wananchi wahamasike kwenda kupiga kura.
ndio
Kama wenzetu huko Marekani, nchi zilizoendelea sana, ingewepo hata mashine zile za elektroniki ingekuwa ni nzuri zaidi, kwamba nikipiga kura na hesabu kura yangu imeenda sehemu fulani, inaweza kuhamasisha watu wakawa wengi kwa kupiga kura. Lakini kama ni kupiga kura kwa haya makaratasi, bado wananchi sasa hivi kidogo kama moyo wao hauko very simple kwenda kupiga nini kura, kwa sababu kulingana tayari inaonekana kama bado mambo hayajakaa kwenye level ambayo ni nzuri. Watusaidie tu mashine zile za elektroniki ziwepo, tukapige kura, ili mtu anapopiga kura anajua kwamba hii kura yangu mimi imeenda sehemu sahihi. Hata kaposhinda yule mtu ajue kweli mimi pale nimepiga kura sehemu sahihi. Lakini kwa hii mambo ya karatasi mtu hawezi kuamini. Mako ishapiga kura unakimbia unaondoka zako, unaacha askari wanalinda. Sasa huwezi jua wamefanya nini au wamefanya nini. Watusaidie tu zile mashine za elektroniki, nikipiga kura iende sehemu husika, mambo yanaweza kana mazuri. Uzuri wa bahati, nchi yetu ni nchi ambayo ni nzuri, nchi yenye amani, nchi yenye upendo, nchi yenye maziwa na asali. Mungu ametupendelea katika nchi hii, kila kitu tunacho. Watanzania tunapendana, hatuna matatizo na Watanzania wenzetu. Nchi bado ni nzuri, viongozi bado ni wazuri, lakini sasa watuwekee mashine ya elektroniki ili tupige kura kwa usahihi zaidi. Mbarikiwe sana waandishi wa habari.
basi haina noma bwana, kaka mkubwa kutoka Kigoma, mwisho wa reli au mwanzo wa reli, au sio bana? Anakuambia kwamba yeye atashiriki uchaguzi au vipi eh? Lakini mashine ziwepo. Wewe anko nakuaje?
Safi vipi?
Kama kawa wanakuita nani bwana?
Kama kawaida. Baba mzazi.
Baba mzazi, tunaenda Oktoba.
Ah, tunaenda
Wewe ni mara yako ya ngapi kushiriki kwenye kwenye uchaguzi mkuu?
kama mara tatu hivi.
Kama mara tatu. Kwa hiyo ulianza awamu kadhaa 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 mpaka sasa hivi, au sio bana? Okay, awamu ambayo hii sasa tunaimaliza sasa hivi au vipi? Tulichagua viongozi kama madiwani, si ndio? Tukachagua wabunge hadi katika ngazi kuu, amini nazungumzia marais, si ndio? Unamzungumziaje sasa diwani wako au mbunge wako alifanya kile ambacho aliahidi kukifanya?
Kwa kweli kidogo wanapepesa kwenye hii swala hilo, sababu kweli tunawapigania, tunawachagua, lakini katika mazingira kama mtaa unakuta ni mbovu, yaani mazingira kweli kama yale ya barabara, kwa sababu sisi tunaendesha pikipiki hivi, kuna magari yanapita, bajaji, unakuta barabara inayopita ni mbovu, yaani barabara haiko sawa. Sasa ndo tunajiuliza kwamba mtu kweli tumemwamini, lakini yeye kashindwa kutuaminisha si wananchi kwamba atufanyie kitu ambacho kiko vizuri kulingana na sisi tulivyomwamini.
Sawa. Okay, lakini tunaenda kushiriki kwenye kwenye uchaguzi mkuu,
Tunashiriki ndo zetu yani, sio unajua
au sio bana?
Kwa tuko tayari.
Kama kawaida.
Basi haina noma mwanangu, mimi nikutakie safari njema kuelekea Oktoba. Au sio bana?
Pamoja pamoja.
Twende tukamchague diwani, tukamchague mbunge, tuchague na rais ambaye tutampenda sisi wenyewe, ambaye atatuletea mabadiliko. Kwa sababu mimi na wewe ndio tukiungana na kura yetu ndio itakuleta mabadiliko rasmi.
Hamna shida.
Au vipi?
Hamna.
Bana, bado naendelea kupiga mastori hapa. Mama, mimi nataka kwenda Kigoma. Kigoma nauli shilingi ngapi?
60.
60,000. Huyu bwana anakimbia. Kwa hiyo mimi nikija kama mteja ndio mnanikimbilia. Nikiwafuata au nakimbia. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Fatma.
Unaitwa Fatma. Hawa ndio mama zetu wapambanaji, au sio bana? Hawa ndio wameamua kusema kwamba na wao wakiwezeshwa wanaweza. Dada, wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Mariam.
Mariam. Bana, pale TBC kuna dada moja anaitwa Mariam Migomba. Wajina wako huyo hapa au vipi? Na kalamiwani huyo. Wakuitwa nani huyo?
Maimuna Shabani.
Jamani Maimuna. Eh bwana, mimi acha nisimame hapa na dada zangu hapa. Eh bwana, tuko freshi.
Tuko poa.
Kwanza hongera wanangu, mnapambana.
Asante sana.
Mnaupiga.
Mwingi.
Eh bwana, hii nature ya upambanaji au vipi? Imetokanaje tokanaje? Kwa nini umeamua kupambana usimtegemee mume wako na nini ukakaa nyumbani?
Hapana, tumeamua kupambana kina mama kwa sababu kina mama sisi tuna mambo mengi. Kwanza tuna vikoba, pili tuna michezo, tatu tuna vikundi. Kwa hiyo watoto kama hivi wanasoma, huwezi kila kitu kumtegemea mume. Kwa hiyo tunakuwa tunasaidiana.
Dada Mariam anakuambia lazima tusaidiane. Ehe, na huyu mama la mama. Anyway, haina noma. Sasa wewe kama utakuongea ondoka, mwache sasa Dada Maimuna au usimharibie sasa, au vipi bwana? Dada Maimuna, hongera kwanza, umependeza. Au vipi bwana? Haina noma. Bwana, kwanza sisi hapa tunaelekea Oktoba au vipi kwenye uchaguzi mkuu, na nyinyi ni wakina mama, wakina dada, nyinyi ndio wahamasishwaji na wahamasishaji wakubwa.
Kabisa.
Wanasema bwana mwanamke kupitisha ujue dunia imekupitisha.
Kabisa.
Au vipi? Hichi hapa, waonyeshe kule watazamaji. Maimuna yuko tayari kufanya mabadiliko. Au sio bana? Uko tayari kupiga kura?
Niko tayari kupiga kura.
Ehe.
Kwanza kabisa mimi ni kiongozi.
Ndio.
Ni katibu wa UWT Ubungo Kisiwani.
Asante.
Kwa hiyo lazima mimi naanza mimi, mume wangu, watoto zangu, tuna mguu kwa mguu mpaka kupiga kura.
Piga kura au vipi?
Na naongoza kichinjio na akina mama wenzangu wote wa UWT tunaenda kuchinja.
Mchongo ni kichinjio, mchongo ni kichinjio. Unatuhakikishia kwamba uchaguzi wa mwaka huu utashiriki?
Nitashiriki mimi na familia yangu.
Acha utani.
Kweli.
Mariam.
Nashiriki kwangu Bonyokwa.
Au sio bana? Okay. Kiongozi bora wewe unaangalia kitu gani ili kutambua kiongozi bora au mwadilifu na nikampigie kura yangu?
Mimi naangalia kiongozi bora yule ambaye ananifanyia maendeleo kwenye mtaa wangu, kama barabara, maji, umeme, yani vitu vya muhimu kama hivyo. Lazima utamchagua na tumpende kwa sababu tayari nakuwa anatuletea maendeleo katika mtaa wetu. Mfano kama sisi tuliojenga ambao bado mitaa haijaendelea. Kwa hiyo tunapomuona mtu anatupa labda barabara, maji, umeme, shule, lazima tumpigie kura na tumpende.
Bana, kwa hiyo tunakutana Oktoba.
Ndo maana yake.
Hebu ongea basi na kontena jipi hapa ambao wanaenda kushiriki uchaguzi kwa mara ya kwanza, unawaambiaje?
Yaani tunawaomba watoto wetu muwe kama sisi mama zenu ambao tangia awali tunapiga kura mpaka tumewazaa nyinyi. Kwa hiyo ina maana tuna viongozi ambao wanaotuendesha mpaka leo hii tuko hapa. Na hata hii nyumba tulioijenga ni kwa ajili ya uchaguzi pamoja na viongozi wanaotuendesha. Sababu bila uchaguzi au viongozi huwezi ukafika tu ukajenga nyumba. Lazima kuna sheria ambazo tulizifuata na utaratibu mpaka tukawa pata hichi kibanda ambacho tunachoishi. Kwa hata watoto wetu mnaokuwa, mfate utaratibu kama sisi tulivyochagua viongozi bora.
Bana, hapa kwa kuna nini?
Naona mimi nimetoka ndani sasa sijajua mzozo wapo mwanangu kidogo, naona kuna changamoto ya watu.
Kwa hiyo wewe ngoja kwenye sherehe hujui hata muhusika nani.
Mimi nimechelewa so lenyewe nataka niangalie nione kuna shida gani.
Okay, mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Fresh.
Wewe unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Nadhiri.
Nadhiri. Nadhiri, mimi nataka nikuulize swali moja tu, faster faster.
Uliza, uliza, uliza.
Mwanangu, una kitambulisho cha kupiga kura?
Kitambulisho mimi ninacho.
Tutashiriki kwenye uchaguzi mwaka huu?
Kwenye uchaguzi lazima tushiriki. Kama tulipambania kutafuta vitambulisho vya kura, ina maana tulikuwa tuna jambo letu.
Okay.
Na jambo letu lenyewe ni kumchagua kiongozi aliyokuwa sahihi.
Ndio. Kiongozi sahihi ni kiongozi wa namna gani?
Kiongozi sahihi sasa hiyo ni siri yangu mimi moyoni. Kwa hiyo mimi sifa zake.
Sifa zake, sifa zake. Au na yeye sifa ni siri? Au unaweza kaongea na mwingine pia hapa akaona.
Sifa sio siri. Ila kiongozi sahihi ni kujali wananchi wake wanachokitaka, alafu pia ni kuweka sehemu ambayo yani tuseme labda hii Tanzania yetu iwe yani iwe safi, iendelee kuwa yani kuzidi kuwa huru zaidi yani.
Basi haina noma mwanangu. Tunakutana Oktoba.
Oktoba mwezi wa ngapi huo je?
Mwezi wa 10, si ndio Oktoba?
January, February, March, April, May, June, July, Agosti, September, Oktoba. Kweli 10 hiyo mwana. 10 hiyo, 10 hiyo kweli nimekubali.
Oktoba, hebu anza moja. Oktoba mwezi anza.
January, February, March, April, May, June, July, Agosti, September, Oktoba. Manake hii tukirudi tena huku inakuwa Novemba tena, si ndio?
Kwa Oktoba ni mwezi wa ngapi?
Oktoba mwezi wa 10 kama ulivyonifafanulia. Bwana.
Oh, tukutane Oktoba mwanangu.
Sawa. Na wewe unaitwa nani sasa?
Mimi naitwa Msiri.
Msiri.
Kutokea TBC pale. Au vipi? Wana tukutane Oktoba. Hebu iseme kwanza.
Wana tukutane Oktoba. Ndio umeweka na bendera ya taifa.
Sasa si ndio jambo la kitaifa?
Hiki ndio kichinjio.
Ndio kichinjio chenyewe. Wana mchongo ni kuwa na kichinjio.
Mchango ni kuwa na kichinjio. Alafu hapa mmeweka hizi hii hapa.
Kichinjio yani kwamba kichinjio chenyewe.
Hii nataka kujua hii hapa.
Hii si funga semi?
Na hii hapa juu kidoti.
Hiyo kidoti nafunga semi sasa hiyo.
Wanangu wa TBC. Baridi oya, niko hapa napiga debe kidogo toni.
Haina noma wanangu. Basi sawa, haina noma. Bana mchongo. Dada mambo? Shwari. Njoo kwanza nikuone kwanza. Wewe baba nini huo?
Mimi nimetoka zangu kazini baba.
Kazini wapiga kazi gani?
Kuna biashara nafanya ndogo ndogo za kuuza juisi nini.
Biashara yako unaionaje?
Naiona fresh tu.
Unaiona fresh? Tukupe miaka mingapi ambayo biashara yako utakuwa umeikuza?
Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia.
Tumpate kiongozi bora tunatakiwa tufanyaje?
Upige kura.
Kwa hiyo uko tayari kumchagua kiongozi ambaye atakuletea mabadiliko?
Kabisa kabisa.
Hebu ongea na wadada wenzako hapa, wasichana wenzako, waambie ni namna gani kuna umuhimu wa kushiriki kwenye uchaguzi wa Oktoba.
Nataka kuambia hivi, wanawake wenzangu, tumchague mtu ambaye anayetupa maslahi. Kama mimi ninavyomchagua, nimeshakata kura nini nacho kitambulisho, naenda kumchagua mtu sahihi. Kwa hiyo tuchague mtu ambaye anayetuendeleza kimaisha, anayetukubali yani.
Basi haina noma. Dada nani vile?
Mimi dada Christina.
Dada Christina. Haina noma. Sema mwanangu umedamshi. Au vipi?
Asante sana. Poa.
Basi kila la heri. Miaka 4 mimi nitakuja mwanangu. Au sio bana?
Karibu sana.
Basi haina noma mwanangu. Hebu subiri niwasalimie na wanangu hapa wapambanaji Umabobabute. Ili jina mbona refu sana. Salamu alaykum shehe. Njoo tupe kwanza Alkasusu hapa.
Jana hapa msumari wa jadi.
Kwanza kwa sababu nataka kujua hii Alkasusu kwanza. Hii Alkasusu mimi nawanunulia wanangu.
Naam.
Hii kuna mahusiano gani kati ya Alkasusu na kuvaa kanzu?
Ala, hiyo hakuna mahusiano yoyote.
Bwana, hilo swali hilo hii hapa.
Ni swali rahisi sana hilo. Umeona bwana?
Yaani bila kuvaa hivi hapa hauzi.
Yaani tatizo watu wameshazoea kwamba mahusiano hakuna.
Kuna mahusiano gani kati ya kuuza Alkasusu na kuvaa kanzu?
Mahusiano hakuna.
Sasa mbona kila muuza Alkasusu amevaa kanzu?
Wateja ndio walivyozoea.
Hiyo lazima avae kijola.
Kwa hiyo sasa ukivaa kawaida watu wajua unauza kahawa baba.
Kaka mkubwa anakuaje?
Baridi baridi.
Kama kawa.
Pia
Vipi? Bana mimi naitwa Msiri. Tunatokea TBC au vipi? Wewe unaitwa nani?
Edson.
Na?
Edson.
Edson.
Ndio.
Au sio bana? Kaka Edson, mamen, unapambana sana. Vijana kama sisi hatutaki kujishughulisha, afu mtu mzima unajishughulisha, inakuwaje?
Huo undezi vijana wanapenda vya mteremko, wanapenda kitonga wenyewe wanaita siku hizi.
Au sio bana? Basi
Lakini haifai kuwa kitonga. Ukiwa kitonga maisha sasa hivi ni hatari.
Tanzania yetu unaipa asilimia ngapi kwenye mabadiliko mpaka hapa tulipofikia?
Of course asilimia 65 inaenda hadi 80.
Hadi 80 imebadilika, kwa maana imekuwa bora zaidi.
Ndio.
Lakini ndio hizo asilimia za mwisho ama tunatakiwa tuziongeze mpaka ifike 100?
Tunataka kupanda, tupaswi kubaki hapo tulipo, hatutaki kubweteka.
Tunafanyaje sasa ili tuzikamilishe hizo asilimia 100?
Kupambana kama hivi, kufanya kazi usiku na mchana. Alafu pia tunamshukuru mkuu wetu wa mkoa ameturahisishia na kuturuhusu kufanya kazi masaa 24. Ndio.
Bana, tunaelekea Oktoba.
Ndio.
Au sio bana? Tunaelekea Oktoba. Alkasusu hiyo.
Zinatosha sasa hivi.
Vijana. Mbona shehe mjampa shehe?
Haina shida. Share. Ah, sawa, nenda kunywa nyumbani. Tunaelekea Oktoba kaka mkubwa, au vipi? Na sisi kama wana tumekubaliana kwamba wana wote au vijana wote twenzetu Oktoba tukapige kura. Tunataka maoni yako kaka mkubwa, tunataka experience yako, tunataka hamasa yako. Kuna kontena jipya sasa hivi limeshushwa. Nikisema kontena jipya, wale vijana ambao wako tayari kupiga kura wametimiza vigezo na masharti.
Ndio.
Tunajua ni haki kikatiba. Hebu tupe maoni yako.
Wapige kura. Wapige kura. Waache kusubiri kutangaziwa matokeo ambayo sio. Wapige kura. Ndio maoni yangu.
Au sio bana? Maoni yake anasema vijana tukapige kura. Na wewe uko tayari?
100%.
Bana, wana TUKUTANE Oktoba. Shehe, tuko tayari kuelekea Oktoba.
Tupe tayari show.
Hebu nipe maoni yako. Oktoba umeipokeaje?
Oktoba nimeipokea vizuri tu. Tunaomba Mungu tufike salama, tupige kura, maisha yaendelee.
Sawa. Shehe, mzee wa Alkasusu.
Haya ndugu yangu.
Tunaelekea Oktoba shehe.
Naam.
Au vipi? Na ni mwaka wa uchaguzi sasa hivi.
Sahihi.
Au sio bana? Wewe umejipangaje kuelekea kwenye uchaguzi mkuu 2025?
Mimi nimejipanga siku itakapowadia basi na mimi nitoke nikapige kura na vijana wangu ambao wameshafikia ule umri nao watoke wakapige kura.
Una vijana ambao washafikisha ule umri?
Mmoja.
Kontena jipya hilo.
Limeshushwa.
Sasa hebu ongea hapa, anakutazama kupitia TBC au vipi?
Naam. Ndio.
Yule kijana ambaye ameshafikisha umri wa kwenda kupiga kura, na wewe pia ambaye unatarajia kwenda kupiga kura, au sio bana?
Naam. Naam.
Na yule kiongozi ambaye unatarajia kwenda kumchagua, nataka ongee nao hapa.
Ndio.
Nini ambacho unachokitarajia na nini ambacho unachoshauri?
Mimi bwana, kwanza nawashauri wote wakapige kura kwanza. Sababu kura ndio inamchagua rais au inamchagua diwani, mbunge, umeona wote.
Diwani, mbunge.
Na ukisema mimi sipigi kura, unakuwa unajaribia mwenyewe. Bora upige kura ili tupate mabadiliko zaidi, au kama haya yanatufaa basi chagulie na uongozi wetu mzuri.
Una imani na kiongozi ambaye unaenda kumpigia kura?
Nina imani naye 100% kabisa.
Kigezo gani ambacho utakiangalia kwa huyo kiongozi ambao uko tayari kwenda kumpigia kura?
Nitaangalia utekelezaji wa yale walioyaahidi. Mtu akiahidi jambo akilitekeleza basi anakuwa huyo mtu ni mwaminifu.
Ukiliahidi jambo na ukalitekeleza unakuwa oya.
Tunataka tukapige kura vijana, tunataka tuweke watu ambao tunajua watatusaidia baadaye.
Una imani sana na vijana.
Sana sana 100%. Si umeona hapa stendi yenyewe inavyoenda, inaenda vizuri. Hapa hamna wazee, wapo vijana wamewekwa hapa ndio wanafanya kazi. Stendi iko vizuri, hamna wezi, hamna nini, hamna sijui ya nani ya yaani wa vibaka. Watu wanakuja na matatizo hapa, watu wanatolewa, wanapelekwa migration, wanapewa msaada, maisha yanaendelea.
Basi mwanangu umetisha.
Sisi ni Watanzania.
Kwanza tule kwanza tano wanangu. Tunakutana Oktoba. Shwari. Dada mkubwa, huyu dada kamanda, huyu ndo kamanda Jide. Kamanda mwenyewe hapa. Oya, huyu ndo mwanajeshi. Inakuaje?
Poa tu, habari?
Kama kawa.
Poa poa.
Full. Eti jamani, nasikia ukiwa una date na mwanamke mwenye ndevu basi ujue utapiga hela kichizi.
Hamna we.
Kweli uongo? Ukweli uongo?
Uongo bwana we.
Una nyota ya hela.
Mbona hii jamso yangu hapa haina mmango?
Oya, mambo ni aje?
Poa, mambo mzima.
Kama kawa. Bwana, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu 2025 Oktoba, au sio bana? Jamani, tuko tayari kwenda kupiga kura
Ah, tuko tayari kabisa.
kabisa. Tunahitaji mabadiliko au vipi?
Haya haya yaendelee.
Lakini vichinjio tunavyo.
Ah, we tumevichukua juzi hapo. Serikali za mtaa kama vyote.
Kwa tuko tayari kuiona Tanzania yetu inabadilika. Au vipi?
Yeah.
Sawa, hebu mimi niambie kwa nini uko tayari kwenda kupiga kura?
Kwa ajili ya maendeleo yangu mimi.
Au sio?
Ndugu yangu.
Hili swali dogo tu. Kwa nini? Kidali. Bwana wewe ndo afisa ulinzi nini hapo?
Kama kawaida.
Bwana, mimi nahitaji ulinzi. Nilisema tutaanzia Dar es Salaam na tunaenda mkoa kwa mkoa. Kwa hiyo nimemchagua Mbavu hapa kuwa nayo.
Au vipi?
Pesa ya kunilipa unayo?
Tutayo.
Mimi nakugadi kweli.
Kweli mimi pesa nayo.
Kukugadi kuhusu swala kukugadi mimi niko tayari. Pesa unayo?
Pesa ipo.
Na maana mimi kutafuta hizi nguvu nimetumia hela. Kwa hiyo ninavyohitaji nikugadi katika mambo yako lazima nipate hela.
Kwa mfano nikikuchukua tukaondoka afu nikashindwa kulipa utanifanyaje?
Nimekubali kukufanya mimi sina cha kukufanya. Kutokana na mwafaka mpaka nikakubali kwenda hadi kukataa kunilipa. Bado tuko na mwafaka ambao tulikuwa tumekubaliana.
Basi sawa. Eh bana, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Yeah. Yeah.
Au vipi?
Ndio, ndio, ndio.
Oktoba au vipi? Hebu nipe sababu kwa nini tuko tayari au kwa nini wewe uko tayari kwenda kumchagua kiongozi ambaye
Tupo tayari kumchagua kiongozi wetu kwamba najua katika nyadhifa zetu za sisi za upande wa si wananchi. Tunakitaka kile tunachokihitaji si wananchi. Kwa hiyo tuko tayari kwenda kumchagua kiongozi wetu bora ambaye anaweza kutuletea maendeleo ndani ya nchi yetu.
Ndio.
Na
Okay. Bwana, kuna kontena jipya limeshuka, vijana ambao wametimiza miaka 18 au vipi? Mimi nataka uongee nao kama kaka mkubwa. Mimi najua ushapiga kura mara awamu mbili tatu hivi. Au sio? Sasa hebu ongea na kontena jipya hapa.
Kontena jipi, hebu nieleweshe kwanza.
Vijana wale wamefikisha umri wa miaka 18.
18. Na wahitaji wajitokeze kwa wingi kwenda kuchagua kiongozi wao aliye sahihi wa kuweza kufanya mabadiliko ndani ya nchi yake hii.
Okay.
Yale maendeleo ambayo yamebakia tumchague kiongozi akuja kutunyoshea maendeleo yetu. Kwa hiyo nawasisitiza vijana wenzangu tujitokeze kwa wingi. Na katika mwemko huu kabla hata kuja kwako wewe, vijana wengi wamejitokeza kwenda kuchukua kadi ya mpiga kura. Wameshachukua, wapo tayari kwa ajili ya kuchagua kiongozi wao. Na tunahitaji tena uchaguzi kwa kufanyika uwe na amani tu. Kikubwa kitawale amani tu. Uchaguzi utafanyika vizuri tu. Ila kikubwa tu amani iwepo ndani ya nchi yetu.
Kwa nini uko tayari kwenda kupiga kura?
Nipo tayari kwa sababu naona tunahitaji baadhi ya maendeleo, kuna baadhi ya maendeleo hatuyaoni. Ila kwa sababu ni uchaguzi mpya, inatakiwa tujitume sisi kama vijana. Ndio nataka huu ndio uchaguzi wangu wa kwanza. Nipata kitambulisho juzi kati tu kile cha mpiga kura. Kwa hiyo natakiwa tumtafute kiongozi ambaye anafaa na ambaye anaonyesha, anapambana kuonyesha maendeleo ya nchi. Kwa hiyo mimi kama kijana kwa mara ya kwanza kuchagua, natakiwa nichague rais sahihi ambaye anaweza kuijenga nchi na sisi tuonekane kama nchi zingine zilizoendelea. Kwa maono yangu ni hayo.
Bwana, kwa bahati leo nimekutana na kontena jipya lenyewe. Kaka, umeliona kontena jipya?
Kontena jipya nimeelewa zamani kontena jipya.
Umelielewa?
Nimelielewa.
Wana hamu sana kuingia kwenye uchaguzi.
Okay, sisi tupo zika kazake tulishapiga tulishachagua rais kama watano mbele yenu. Mimi rais watano
Au sio?
Na si tulikuwa tunatamani sana na si kuchagua kwa sababu tulikuwa tunaona mablaza zetu wanachagua na sisi tunatamani.
nimeshamchagua.
Tutachagua lini na sisi tuchague kiongozi sahihi? Na ndio muda umefika wa kuchagua kiongozi sahihi.
Au sio?
Na mimi niangalie kiongozi na muona kwamba anaweza kuiongoza nchi yangu vizuri.
Basi huyu katisha sana mwanangu, TUKUTANE Oktoba.
Hamna noma.
Au vipi? Kichinjio viko fresh kama kawa mkubwa. Tuko tayari kwenda Oktoba?
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Basi haina noma mwanangu. Eh bana, tuko Point FC na hapa ndo nafungia kipindi. Hapa ndo nafungia kipindi.
Kula pozi hapa.
Yeah, eh bana, wana tukutane Oktoba. Asante sana. Asante sana. Eh bana, hapa niko maskani inaitwaje?
Pointers.
Inaitwaje?
Pointers FC.
Tunapiga kula tupigi. Serikali yangu sikivu, serikali ambayo inajali vijana, au sio bana?
Uko Pointers FC hapa.
Niko Pointers FC, au sio bana? Nimekaribishwa kutoka TBC mpaka hapa Magufuli Bus Stand, Pointers ambao ndio wenyeji wangu, au sio bana? Tumepiga nao story kuhusiana kuelekea Oktoba 2025. Bana, tuko tayari kuelekea Oktoba.
Tupo tayari.
Kama tuko pamoja na serikali yetu na kusapoti kila kitu ambacho serikali imenaniliu, mimi niko pamoja na nyie.
Wana Pointers.
Dodoma tutaenda wote.
Sawa sawa.
Nimewaahidi hicho.
Haina shida.
Kwa ile vibe niliona pale, wana tukutane Oktoba. Mchongo ni kuwa na kichinjio. Wana tukutane Oktoba. Mchongo ni kuwa na kichinjio. Wana kijio, wana tukutane Oktoba. Mchongo ni kuwa na kichinjio. Wana tukutane Oktoba. Bana, Oktoba oye! Bado niko na wanangu wa Dar es Salaam. Tunaanzia Dar es Salaam, nitakuja kwenye wilaya yako, nitakuja kwenye kitongoji chako, nitakuja kwenye maskani yako, nitakuja hadi mtaani kwako. Tunahitaji Tanzania mpya, tunahitaji Tanzania yenye mabadiliko, tunahitaji kuona viongozi ambao tumewachagua sisi wenyewe, wana ambao tulipanga foleni kujiandikisha kupata kichinjio, tukaenda kuhakiki na sasa hivi tunavyo. Tunakutana Oktoba. Mimi naitwa Msiri Brain na hii hapa ni TBC1. Karibu kwenye bonge moja la show la wana, tukutane Oktoba. Eh bwana, Baada ya hapa sasa, unajua nitakuwa wapi, lakini bado sijaimaliza Dar es Salaam, na hapa ndo naanza sasa.
Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia. Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia.